Ya, karibu ndugu mtazamaji wetu wa kipindi cha Kiganjani Afya Check. Na leo katika mahojiano tuko na mtu muhimu sana ambaye tumetamani kuzungumza naye. Ni moja kati ya watu ambao wanapitia changamoto za ugonjwa wa figo na yeye atajitambulisha mwenyewe. Karibu mgeni wetu ili uweze kujitambulisha na watazamaji wetu waweze kujua wewe ni nani.
Asante sana, nashukuru kuja katika kipindi hiki. Kwa jina naitwa Ruben Mchauru, na umri wa miaka 63. Mimi ni mgonjwa wa figo, kwa jina la kitaalamu ni CKD, Chronic Kidney Disease. Nimeanza kuumwa toka mwaka 21 mwezi wa pili mpaka hivi leo naendelea na matibabu ya dialysis.
Ndugu Ruben, kwa hiyo hivi sasa una miaka 4 toka umeanza kuugua ugonjwa wa figo.
Ndio.
Na uligundulikaje kwamba una tatizo hili la figo?
Mara ya kwanza kabisa nilianza kutokusikia hamu ya kula. Kila ninachokula nilikuwa natapika, kila ninachokula nilikuwa natapika kama kwa muda wa siku 3. Baadaye nikapoteza fahamu, nikachukuliwa nikapelekwa hospitali kwa matibabu. Kuja kupata fahamu nikajikuta tayari nimeshawekewa temporary catheter kwenye shingo na niko kwenye mashine ya dialysis. Huko nyuma kilichoendelea nilikuwa hata sielewi, kwa hiyo fahamu zilikuwa hazipo.
Na umepitia changamoto gani mpaka sasa kwa miaka 4 hii ya matibabu ya ugonjwa wa figo?
Changamoto ambazo nimepitia ni nyingi sana, kwa sababu matibabu ya figo mimi sina bima, natumia cash. Kwa hiyo changamoto nilizopitia ni nyingi sana. Moja, familia yangu yote ilinikimbia. Kuanzia ndugu zangu wote walinikimbia na sina msaada wowote. Kwa hiyo nafanya matibabu kwa kusaidiwa na marafiki. Na wengi ni ambao nilifanya nao kazi zamani ndio wamenisaidia na kunifanya mpaka nifike hapa. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ni matibabu, pesa za matibabu, kwa sababu gharama ya matibabu kwa siku ni kubwa sana. Kwa mfano, nilianza kutibiwa nilikuwa nalipa 180,000 kwa siku na niliambiwa nifanye mara mbili kwa wiki. Na wakati huo nilikuwa sina kazi, nilikuwa nimeshaacha kazi. Kwa hiyo kupata kipato ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo nimezipitia.
Pole sana, pole sana ndugu Ruben. Nini kilisababisha hasa hata ndugu zako wote wakukimbia?
Kitu ambacho kilisababisha ndugu zangu wakimbie ni gharama za matibabu. Kwa sababu gharama za matibabu zilikuwa juu. Kila ndugu anayekuja kuniona inahitaji aache yale kidogo. Na wao mara ya kwanza walifikiria yale matibabu ni ya muda mfupi na nitarudi kwenye hali yangu ya kawaida. Lakini walipokuja kugundua kwamba matibabu haya ni ya kudumu, ni ya maisha yangu yote, mpaka niweze kupata figo, mtu ajitolee kutoa figo, niwekewe figo nyingine na nitarudi kwenye hali yangu ya kawaida.
Gharama za matibabu na kusafisha damu kwa sasa kwa wagonjwa wa figo hapa nchini zikoje?
Kwa kweli gharama za kusafisha figo kwa mtu asiyekuwa na bima kwa Tanzania ziko juu sana sana, zipo juu sana katika hospitali za serikali na hospitali binafsi, gharama ziko juu sana. Ina maana mtu asiyekuwa na bima akiumwa ugonjwa wa figo, huo ni umaskini, kwa sababu unamletea umaskini katika maisha yake yote.
Mtazamaji wetu alipenda kujua ya kwamba unaposema gharama za usafishaji wa damu hapa nchini ni kubwa, angependa kujua ni shilingi ngapi na kwa gharama hiyo unafanya mara ngapi?
Gharama za figo kwa bei katika hospitali za serikali, kwa mfano hospitali ya serikali ya taifa ya Muhimbili ni 180,000, na hospitali zingine za Mwananyamala, Temeke, Ilala ni 150,000. Ingawaje kuna sheria ya msamaha wa Wizara ya Afya, ila kuipata hiyo sheria ya msamaha wa afya ili uweze kupunguziwa gharama kuna kazi kidogo mpaka uweze kupunguziwa gharama, lakini wengi wao wanashindwa. Hata wengine wakipunguziwa gharama ikiwa chini wanashindwa kumudu, kwa sababu hawana kipato chochote cha kuwaingizia pesa, na vile vile gharama za kukidhi maisha yao pia hawana. Kwa hiyo mtu akipata, ukimpunguzia 50,000 na yeye kila siku anapata 50,000, anaona bora aache kwa familia yake wale kuliko kwenda kwenye dialysis, kwa sababu akienda kwenye dialysis Familia inakuwa haina kitu. Kwa hiyo bado gharama ziko juu sana.
180,000 kwa kipato cha mtu wa kawaida ni kubwa, na hii 180,000 unailipa kwa muda gani wa kusafisha damu?
Kwa mfano katika hospitali za taifa ya Muhimbili, ukifanyiwa mapunguzo ya dialysis, ukipata msamaha, unatakiwa ufanye dialysis mara mbili kwa wiki. Sheria inatakiwa ifanye mara tatu, lakini ukishapata msamaha unabidi ufanye mara mbili tu. Kwa hiyo nayo ni changamoto nyingine kwa mgonjwa, kwa sababu mgonjwa ili iwe dialysis nzuri unatakiwa ufanye mara tatu, lakini unabidi ufanye mara mbili. Kwa hiyo ukitaka kufanya mara tatu unabidi ulipe full amount ya 180,000.
Hebu elezea vizuri hapo ndugu Rubeni, unamaanisha nini hasa?
Sheria unatakiwa ufanye kwa wiki mara tatu. Na unapoenda session moja ya dialysis unalipa 180,000. Kwa hiyo kwa wiki ni mara tatu. Kwa hiyo unatakiwa uwe na 180,000 mara tatu.
Ambao ni 540,000.
Ndio.
Okay. Unasema ugonjwa huu ni umasikini, umekusababishia umasikini gani?
Kwangu mimi kwenye umaskini, kwa sababu vitu vyangu vyote nilivyokuwa navyo nimeuza. Nimeuza mpaka nyumba ili kutafuta hela ya matibabu, na mali zote nilizokuwa nazo nimeuza. Kwa hiyo ndio maana nasema umaskini.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ili kuweza kukidhi gharama za kusafisha damu na wewe uendelee kuishi, imekugharimu kuuza mali zako zote ulizozihangaikia kuzichuma kwa kipindi cha ujana wako wote.
Ndio.
Ndugu mtazamaji wetu anataka kujua, nyinyi kama wagonjwa wa figo hapa nchini mmechukua juhudi gani ili kuweza kuhakikisha ya kwamba mnapambana na changamoto hizo zinazowakabili?
Sisi kama wagonjwa tumejaribu kujikusanya pamoja na kuanzisha jumuiya yetu ambayo inaitwa Jumuiya ya Wagonjwa wa Figo, na tumeisajili rasmi kupitia serikali na inatambulika kisheria kwa serikali ili iweze kutusaidia sisi wagonjwa na kuelimisha jamii na kuiomba serikali iweze kutupunguzia gharama za matibabu ya ugonjwa wa figo.
Hongereni kwa juhudi hizo. Na je, hizi juhudi mpaka sasa za kupaza sauti kwa serikali na kwa Watanzania zimezaa matunda?
Juhudi zetu za jumuiya zimezaa matunda kwa sababu swala letu la kupunguziwa bei, kuna baadhi ya wabunge wameliongelea kwenye bunge na kupigia kelele serikali kupunguza bei ya dialysis, kwa sababu baadhi ya wagonjwa wengine wanashindwa kwenda kufanya dialysis kwa mara tatu, wengine wanafanya mara moja, wengine wanafanya mara mbili, na kuna wengine wanashindwa kabisa kwenda kufanya dialysis na kupoteza maisha yao. Hivyo tukajaribu kuwaomba baadhi ya wabunge kupigia kelele serikali ili kupunguza gharama za matibabu na zikiwezekana ziwe bure kama huduma zingine zinapopatikana, kama huduma za HIV, kwa sababu watu wa HIV wenye ukimwi wanapata dawa bure na matibabu bure. Kama wao wameweza kupata dawa bure na matibabu bure, kwa nini sisi watu wagonjwa wa figo tusipate matibabu bure? Tunaomba serikali iangalie swala hilo, ikiwezekana itoe hata ruzuku ili gharama za matibabu ziwe chini zaidi.
Ndugu Rubeni, asante sana kwa muda wako, na nikupe nafasi ya mwisho. Nini ombi lako kwa watazamaji wetu na Watanzania wote kwa ujumla walioweza kusikia changamoto mnazopitia nyinyi kama wagonjwa wa figo na wasafisha damu hapa Tanzania?
Ombi langu kwa Watanzania wote, watumishi wa Mungu, maafisa, wanasiasa na wananchi wote kwa ujumla, muweze kutusaidia katika taasisi yetu ili tuweze kupata pesa za kuwasaidia wagonjwa wengine ambao wanashindwa kuendelea na matibabu ya dialysis.
Asante sana ndugu mtazamaji wetu kwa muda wako wote ambao umetupa, na leo tulikuwa na ndugu Rubeni ambaye umesikia maelezo yake hapo, ni kwamba ni mgonjwa wa figo naye anasafisha damu. Umeweza kujua changamoto anazopitia, na sisi kama Kiganjani Afya Check hatuna la ziada. Ombi letu ni kwamba tuendelee kuwapenda, kuwasaidia na kuwajali ndugu zetu ambao wanapita katika changamoto mbalimbali. Mimi na wewe tumepata neema ya kuwa na afya njema na nguvu, Na wakati mwingine pesa zetu tunaweza kuzitumia kwa shughuli nyingi, lakini bado wenzetu pesa zao wanatumia kwa ajili ya kupambana kuhakikisha ya kwamba wanapata matibabu na wanaweza kusukuma siku mbili hata tatu ili waweze kuishi katika dunia hii. Kwa hiyo unapopata muda basi unaweza kuwasiliana nasi pamoja na Mr. Ruben na uongozi mzima wa Jumuiya ya Figo Tanzania ili uweze kuwasaidia katika eneo ambalo utakuwa umeguswa. Mpaka kipindi kijacho, ni mimi mtangazaji wako Dr. Silas Napegwa Kisharuri. Bye bye.